Yes, ni kweli kwamba mchezo umeweza kumalizika, mchezo ambao ulikuwa ni wa ligi ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League, na Young Africans walikuwa wapo nyumbani wakiwakaribisha wana lamba lamba kwa maana ya Azam FC pale kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, na mchezo umeweza kumalizika baada ya Young Africans kuweza kukubali kichapo ama unaweza kusema kukubali kipigo kutoka kwa wana lamba lamba. Mchezo umeweza kumalizika kwa Azam kuondoka na ushindi wa bao 1-0, na ni mchezo wa kwanza kwa upande wa Young Africans kuweza kufungwa msimu huu wakiwa wamefanikiwa kucheza michezo 8 bila kupoteza. Hii leo kwenye mchezo wao wa 9 wameweza kupoteza alama 3 tena wakiwa ugenini. Lakini ishu kubwa ni kuhusiana na kadi nyekundu ambayo alionyeshwa mchezaji wa Young Africans kwa mara wa beki kitasa, beki kisiki wa Young Africans. Hapa tunamzungumzia Ibrahim Bacca, lakini watu wamekuwa na mkanganyiko kulingana na kadi ambayo alionyeshwa mchezaji huyo. Watu wamekuwa wakizungumza ni kwa nini mchezaji huyo aliweza kupewa redi kadi wakati alipokuwa akifanya madhambi alikuwa yeye sio mchezaji wa mwisho. Lakini mimi na sheria zote ambazo zinahusiana na kadi hiyo ambayo imeweza kutolewa kwenye mchezo huu. Lakini cha msingi tu kwa ambayo unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe ni kusihi tu uweze kusubscribe channel hii, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo kwenye viwanja tofauti tofauti na kuwa nazileta hapa kwenye kambi hii ya kimichezo. La cha msingi tuanze kwanza na kadi ambayo alipewa Ibrahim Bacca. Alionekana kucheza madhambi kwenye eneo la penalty box, lakini hakuwa mchezaji wa mwisho, kwa maana kulionekana kukiwa kuna wachezaji wengine ambao walikuwa ni kama Boka ambaye alikuwa akitokea upande wa kushoto. Na mwanzo ilikuwa ni kwamba endapo beki ama mchezaji yoyote wa timu fulani ataweza kumchezea mchezaji wa timu pinzani rafu ama madhambi kwenye eneo lao akiwa ni mchezaji wa mwisho, ndipo anapewa kadi nyekundu. Lakini hivi sasa sheria zimebadilika kidogo, ni kwamba endapo tu mchezaji ataweza kumzuia mchezaji wa timu pinzani kuweza kufunga, moja kwa moja atapewa red card ama kadi nyekundu. Haitajalisha kwamba yeye ni mchezaji wa mwisho ama sio mchezaji wa mwisho, moja kwa moja anapewa direct red card, na ndicho kilichotokea kwenye mchezo huu wa leo ambao ulichezeshwa na refa Arajiga kutokea kule mkoani Manyara. Kwa hiyo kama ulikuwa una mkanganyiko kuhusiana na kadi ambayo walipewa Young Africans kupitia mchezaji wao Ibrahim Bacca, ambapo pengine ndiye mchezaji ambaye alipelekea leo hii Young Africans kuweza kupoteza mchezo wao wa kwanza kabisa. Kwa hiyo sheria bana ndio hivyo inavyo sema. Lakini cha msingi tu kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama nilivyokuambia, kama bado hujasubscribe ni kusihi tuweze kusubscribe, na njia ni rahisi, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya michezo. Lakini pia pale mjini Instagram napatikana kama Innocent Mlacha, pale mjini X zamani Twitter vile vile unanipata kama Innocent Mlacha. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada.